Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Rubbie. Leo nitaonesha namna ya kuosha nywele 4C natural hair. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe, kulike na kushare na marafiki zako. Okay, leo nitaonesha full wash day ambayo nitafanya process zote kwa kuanza kupre-poo, shampoo, deep conditioning, process zote step by step. Kwa hiyo hapo naonesha step ya kwanza ambayo ndo pre-poo. Kwa wakati una pre-poo nywele zako unatakiwa uziweke katika mafungu mafungu ili iwe rahisi kwa wewe kuzi manage, kuzihandle na kufanya kuhakikisha kwamba kila nywele, kila strand inaingia product na product ifanye kazi. Kwa ndo kama hivyo unaona nywele ziko kwenye naniliu mafungu tayari. Leo nafanya pre-poo ya rice water na hot oil treatment. Kwa hiyo kwenye spray bottle yangu nimeweka rice water. Rice water ile ambayo nilikuwa nimetengeneza on my previous video. Kama bado hukuangalia how to make rice water, nitaacha hapo link chini kwenye description ikupeleke straight kwenye video ya how to make rice water. Kwa hiyo hapo naonesha naanza kufinger detangle. You have to be gentle na nywele zako. Hutakiwi kuwa una haraka nazo au unafanya kwa haraka haraka. Unatakiwa ufanye taratibu ili nywele zisikatike. Kwa hiyo unabidi uwe yani mtaratibu, yani gentle kwenye nywele zako. Then baada ya hapo nachukua hiyo pre-poo yangu, hayo ni mafuta, ni hair growth oil, iko mixed ya different oils na herbs. Kwa hiyo ndo naweka kwenye nywele kama unavyoona, na unatakiwa uweke mafuta mengi ili nywele ile iweze kuwa rahisi ukiwa una finger detangle. Kwa hiyo yani hii process ya pre-poo ni process ya umuhimu sana, nimeshaelezea mara nyingi sana kwenye post zangu. Kama hujaona utaangalia. Then unaweka vile kichwa kizima. Baada ya hapo unakaa kwenye mfuko for 1 hour. Baada ya hapo una shampoo. Kwa hiyo hii ni step ya pili ya kushampoo. Umeona nywele zimekuwa rahisi ku maintain, zimekuwa very moisturized, sasa hivi zinakuwa hydrated. Kwa leo natumia shampoo ya Rubbie All Natural Clarifying Shampoo. Hii shampoo ni nzuri sana kwa sababu ina cleanse ngozi yako na nywele zako vizuri sana. Haina particles za kufanya nywele ziwe dry, wala haina particles zile sulfates, product ingredients or something, hazina kabisa, ni all natural. Ina clarifying properties na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweka kwenye nywele huku na massage scalp. Hakikisha hii process nzima unaifanya in a gentle way, taratibu, hutakiwi kuwa na papara na nywele zako. Ukiwa unafanya kwa utaratibu unakuzuia breakage. Kwa wakati una shampoo hakikisha unafanya scalp massaging kama hivyo, kwa sababu hii nayo ina boost hair growth. Nimeshaelezea sana umuhimu wa scalp massaging kwenye post zangu. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kufahamu umuhimu wa scalp massaging, unaweza kwenda kwenye post zangu ukaangalia. Then mimi huwa napenda kudetangle nikiwa naosha nywele kama hivyo. Hiyo ndo finger detangling. Unahakikisha hamna fundo hata moja. Baada ya hapo unarudisha nywele yako katika twist. Hii ina faida kubwa sana kwa sababu inapunguza shrinkage. Ukiwa unaosha nywele zako zikiwa ziko kwenye mafungu fungu kama hivi, ni rahisi ku maintain kama hivyo, unaweza kufinger detangle na pia ni inapunguza shrinkage. Nywele zako hazi shrink, haziwi ndogo kama watu wanavyohisi. Kwa hiyo hii ni secret mojawapo ya wash day kama unataka kupunguza shrinkage. So tumeshamaliza hiyo step ya pili, tunaingia step ya tatu ambayo ni deep conditioning. Wakati una deep conditioning hakikisha pia nywele zako ziko into parts ili iwe rahisi ku handle parts moja moja kuliko unapaka tu kichwa kizima, kuna part ya nywele itakuwa haipati ile product. Kwa hiyo unabidi utumie uziweke katika mafungu, na tunatumia hair mayonnaise. Hii deep conditioner ni nzuri sana, iko rich ya moisturizing Ingredient na protein ingredient. Kwa hiyo iko yani ni very effective kwa nywele zako, inafanya zinakuwa strong, kama zilikuwa damage inapunguza damage, yani inafanya nywele zako zinakuwa healthy kama hivyo mnavyoiona nywele hapo tayari inaanza kushamiri.
Oh, shawty your waist. I am crazy, yeah. For your body, I'm crazy. 'Cause when you hear the music and I like the way you jump on me, yeah. Greedy, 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 greedy up on me. The way you tell me, say, now only me, she want, she no want nobody. Oh, my those sex, make you know they stress me. Come and be my comfort. Somebody call waiter. My body's gone
Kwa hiyo baada ya ku deep conditioner akakaa nayo kwa dakika 45, amevaa ile plastic cap na hiyo ndo results. Unaona nywele iko very moisturized, inashika vizuri, laini kuliko na ile mara ya kwanza tulivyoiona. Na hizi ndo products tulizotumia leo. Tumetumia products kutoka Rubbie All Natural. If you want to purchase your products, nitaacha hapo link ambayo itakupeleka kwenye Instagram page ya Rubbie All Natural na uta make your purchase. Hiyo ni hair mayonnaise, hiyo ni clarifying shampoo, hapo hiyo ni hair growth oil, hiyo chini ni coconut leave-in conditioner ya na spray bottle. Zote zinapatikana Rubbie All Natural. Kwa hiyo tunakuja process ya, I mean step ya nne ambayo ndo moisturizing. Tunaanza kupaka kwanza leave-in conditioner. Lazima upake leave-in conditioner kwenye nywele zako kama unahitaji ile extra moisture. Hii leave-in conditioner, it's very moisturizing kwa sababu iko in a liquid form na iko a lot of any oils, essential oils, butters and all that. Coconut, kama unavyofahamu umuhimu wa mafuta ya nazi au nazi katika mwili wetu. Kwa hiyo so baada ya hapo ya leave-in conditioner, kwanza unahakikisha umepaka yani nywele unaziweka into parts ili iwe rahisi kwa wewe kuzihandle kama hivyo tunavyoona. Hakikisha leave-in conditioner yako yani nywele zote ziko very well moisturized. Kama unaona hapo, yani nywele unachana mpaka unafurahi, imeshakuwa laini. Hata yeye mwenyewe hakuwa anaamini kama nywele yake inaweza kuchanika, alafu haziumi. You understand? Kwa sababu iko very well moisturized. So baada ya hapo tena leo natumia LCO moisturizing method. Naanza na liquid, ndio hiyo leave-in conditioner nimeshapaka. C ni cream, hiyo ni hair butter ambayo nimeitengeneza mwenyewe. But soon itakuwa on stock at Rubbie All Natural. Kwa hiyo stay tuned, na ni nzuri sana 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 sana. I'll talk more about it on my Instagram pages. Kwa hiyo tunafuata kwa kupaka hiyo hair cream. Hapo unaweza pia kupaka shea butter. Hiyo hair cream nimetengeneza kupitia shea butter na ingredients nyingine. Kwa hiyo shea butter pia ni sawa kupaka kama cream, kama hair butter au hair cream. And then una finger detangle. Always opt ku finger detangle. Unaona ukifinger detangle hamna nywele inayotoka kwenye vidole vyako. Yaani nywele haikatiki. So baada ya cream nafuata oil. Hiyo ni hair growth oil, nayo I've already talked about it kwenye my post. If you want to purchase, nitaacha hapo link ambayo itakupeleka on my Instagram page. Then utaangalia unahitaji bidhaa gani. Zote ziko on stock right now. So yeah. Kwa hiyo unafanya hivyo kwenye nywele, hakikisha nywele nzima imeingia product, iko very well moisturized. Hii process inarahisisha nywele kuto kujifunga funga, inakuza nywele, yani nywele zako zinajaa vizuri, zinakuwa very very healthy. Imagine siku moja tu nywele zimekuwa hivyo. Je, ukiwa unafanya hivyo kila siku, kila wiki ukiosha nywele zako zitakuwa kwa yani zitakuwaje? Zitakuwa nzuri. Kwa hiyo tunaenda kwenye step 5. Hiyo step 5 ni styling. Kama unavyoona hapo, Unasuka kibutu. Baada ya kumoisturize, unatakiwa uziweke nywele zako katika protective hairstyle ili zisi shrink. Umeona kibutu kilivyokuwa kirefu? Yaani ukikumbuka ile mwanzo tulivyoanza kufanya pre-poo na matokeo ya haya ya mwisho, nywele zimekuwa tofauti. Sasa hivi ni very easy to manage. You understand? Yeah, kama hivyo unavyoona.
When you need a fire, fire, yeah. West, oh, shawty you West. I am crazy, yeah. Fire body, you crazy. 'Cause when you hear the music, girl, I like the way you jump on me.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo, nywele unaziweka katika parts na unafanya hivyo kichwa kizima.
My body's gone way wrong. The way she whine for the bed boy. Oh yeah. Oh yeah. Oh no.
As I said, ukishamaliza kumoisturize nywele zako kwa kutumia kama ni LCO au OC, utamalizia na step ya tano ambayo ni protective hair styling. Hapa ndio utaamua sasa kama utasuka mabutu, kama utasuka twist, kama utanyoosha nywele zako na uzi, yani vitu kama hivyo. And then next day kama unaibana, kama unafanya nini, ni maamuzi yako tu, ila hakikisha umeweka nywele yako kwenye protective hairstyle ili upunguze manipulation kwenye nywele zako. So unafanya hivyo kichwa kizima, process, yani ni ongoing process. So baada ya hapo tukafumua, tukasubiri nywele zetu zikauke na tukafumua mabutu, na hiyo ndo final result. Umeona nywele imekuwa stretch, imenyooka, hatujatumia heat ya aina yoyote, hatuja blow dry, hatujakaa kwenye dryer, hatujatumia any chemical, all natural, na nywele imependeza kama hivyo unavyoiona, tofauti na mwanzo. Sasa hivi iko very well moisturized. Kwa hiyo kama bado huja tufollow on Instagram au Twitter au just follow us for more tips.
Can't hold me back.
Na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na marafiki zako. Bye and stay tuned for my next video.